Kwa taarifa hiyo, tuendelee na taarifa za siasa ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito wa mageuzi ya haraka kukabiliana na visa vinavyoongezeka vya migomo na machafuko shuleni. Kalonzo amependekeza kufanywa kwa ukaguzi wa kitaifa wa usalama katika shule zote za bweni pamoja na kuanzishwa kwa mpango wa kitaifa wa afya ya akili kwa wanafunzi unaofadhiliwa na serikali. Aliyasema haya jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa jukwaa lake la kampeni za urais za mwaka 2027. Anavyoarifu Linda Alela.
Wapi makofi mazuri?
Uzinduzi wa jukwaa la kampeni za urais za mwaka 2027 la kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka limetumika kuangazia changamoto zinazozidi kuibuka kuhusu usalama na nidhamu ya wanafunzi shuleni.
Wanahitaji kiongozi mwenye moyo wa kweli.
Akizungumza katika hafla hiyo, Kalonzo alitoa wito wa kufanyika kwa ukaguzi wa kitaifa wa mabweni yote ya shule za bweni ili kuhakikisha yanazingatia viwango vya usalama na kuzuia majanga yanayotokana na moto shuleni.
A mandatory national safety and audit of every boarding school dormitory in Kenya, accompanied by enforceable deadlines and criminal liability for non-compliance.
Kalonzo alibainisha kuwa visa vya mara kwa mara vya migomo na machafuko shuleni vinaashiria changamoto za kijamii na kihisia zinazowakabili wanafunzi.
A fully funded national school mental health program. These incidents are not only about physical infrastructure, they are also about emotional well-being. Too many children are struggling in silence.
Makamu huyo wa zamani wa rais pia alizindua jukwaa la kidijitali la kampeni ambalo litakuwa kituo cha taarifa na pia njia ya kuchangisha fedha kwa ajili ya azma yake ya kuwania urais mwaka 2027. Linda Alela, TV47.
Asante sana Linda kwa taarifa hiyo.